Naanza na wewe. So Eunice pia alisema as a
One year. Mwaka yote iliyopita umesoma kitabu moja tu, inua tu mkono. Wenye hawako na kuna wenye wako, average 21 hours kwa mwezi. Imagine kama hiyo 20, waelewe. So unaweza kuwa unafanya zote. Are we together? Taratibu, kwa utaratibu, na huwezi badilisha hiyo. Breakfast saa 11 ni wapi kunafunguliwa saa 11?
Tulipanda gari la moshi Nairobi saa 4. Tukaingia sema matumaini. Sinaanza na matumaini.
Maana tunafaa tujiulize what is within our control, what is within. Soma novel ni ya mapenzi ama ni ya Okay.
Umesema kitabu.
We are here to help artisans, to help informal workers, saloonists, restaurant owners to have the mind of seeing opportunities, kwa sababu mara mingi watu wanagojea serikali itusaidie. Eh? So wanagoja serikali inakuja kufanya nini, itatufanyia nini? Serikali, the work of the government is to create an enabling environment. So hiyo environment ikishakuwa created, for example, wametengeneza SGR inafika. Aya, nimeona kuna Dongo Kundu Road imefika. Sasa wanabiashara wanafaa kuuliza, what can we do? Yani nini tunaweza fanya ndio we tap into these opportunities.
Vijana wengi kwa hapa Kwale bado hawajajua, hawajapata elimu hii ya biashara, na ukiangalia huwa ni kama bado hawako tayari kupata hii elimu ya biashara, sababu elimu hii ni elimu ambayo haipatikani shule, sababu utapata umemaliza shule form 4 ama pia umemaliza university ama college, lakini ukitoka nje elimu hii ya biashara bado huwa huna.
Vijana tuna changamoto, tunakosa ajira, na pia ukijiajiri hauna ile capital ya kuwa utajiendeleza zaidi, bali unajiajiri nafikia mahali unakwama, maana ukishikwa na tatizo unakuta unachukua pesa hiyo hiyo ya biashara ndo unatumia.